Serikali ya kitaifa kupitia kwa Wizara ya Usalama imetakiwa kuondoa ama kupunguza vikwazo kwa wanaotafuta vyeti vya usafiri kuelekea nchi za nje. Mawakala wanaotoa huduma za kutafuta visa kwa wanaosafiri wanasema iko haja kwa serikali kuondoa vikwazo hivyo ili kurahisisha safari zao hususan kwa Wakenya ambao ni Waislamu.
Usafirishaji vijana kupeleka Uarabuni ili wakafanya kazi, na nimetoa visa kama 20 na sasa hivi, lakini kwa bahati mbaya juzi tu, jana tu tukapata barua kutoka kwa embassy ya Qatar kwamba hawatakubali tena vijana mpaka vijana wawe na good conduct. Na kawaida serikali yetu kupata good conduct sasa hii imekuwa ni changamoto kubwa. Visa zishatoka na vile tunataka good conduct, good conduct itakuwa ni shida kupatikana. Tunaomba serikali iweke mikakati kupitia Bwana Matiang'i, hizi good conduct zipatikane kwa haraka ili hizi visa zisiweze kuexpire.
Sasa kumefunguka, sasa ndo tunang'ang'ana at least tuwe tutaenda nchi za jirani kutafuta ajira, lakini pia inakuwa changamoto kubwa sana katika serikali yetu. Kwa hiyo naomba kama kutakuwa na njia zozote za kutusaidia ili tuwe tutaweza kusafiri hizi nchi za nje na zitusaidie, kwa sababu kila ofisi utakapoenda unaambiwa kuna njia nyingi ambazo zitatokezea, alafu ukipiga simu utaambiwa kama hilo jambo ataka kulifanya linawezekana. Sasa kuwezekana kwa uharaka inabidi unatoa pesa nyingi zaidi ya zile ambazo unajua za serikali ambazo zinajua.